Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Fatuma Ramadhani Mganga, mjane pamoja na familia yote ya hayati Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Mama Anne Semamba Makinda, Spika Mstaafu, Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Waheshimiwa mawaziri mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa ya Singida na Dodoma, waombolezaji wenzangu, Wanakongwa wote na Watanzania kwa jumla. Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu, leo unatuongoza Watanzania, unaongoza Wanadodoma, Wanakongwa na waombolezaji waliotoka sehemu mbalimbali katika mazishi ya mpendwa wetu, kiongozi wetu hayati Job Yustino Ndugai, aliyekuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba tuanze ibada ya mazishi inayoongozwa na Askofu Mkuu Kanisa la Anglikana Tanzania, Dr. Maimbo Mndolwa. Karibu Baba Askofu.
Ibada inayofuata sasa ni ya kubariki kaburi na ataiongoza makamu wa askofu mkuu Dr. Chilongani.
Sala ya kubariki kaburi kabla hatujauzika mwili wa mpendwa wetu Ndugai. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako watu wako waliofariki dunia ustarehe. Upende kulibariki kaburi hili, umweke malaika wako alilinde. Umjalie na ndugu yetu Job Yustino Ndugai ambaye tunauzika mwili wake humu, apumzike kwa amani na kwa muda, akisubiri ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Hatimaye akapate furaha ya milele kwako pamoja na watakatifu wako wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante Askofu Chilongani, na sasa tuwaruhusu wenzetu kwa ajili ya kushusha mwili. Ibada inayofuata ni ya kushusha mwili, tafadhali karibuni.
Sasa tushushe mwili. Wakati mwili unashushwa, tutaomba tuwe na udongo mahali kwa ajili ya kuendelea na sehemu inayofuata ya ibada hiyo. Wakati zoezi linaloendelea likiendelea, tutaomba mara baada ya viongozi wa dini kuweka udongo, tutamwomba mjane na familia kusogea jirani, na kisha tutawaita viongozi wa serikali na bunge na hatimaye viongozi wa usalama, wa vyombo vya usalama na ulinzi.
Na mtazamaji wa TBC1, mwili ule ambao ama jeneza lile ambalo limebeba mwili wa Job Ndugai umeshashushwa kwenye nyumba yake ya milele na heshima zimeendelea kutolewa.
Basi tuendelee na ibada.
Zoezi hilo likiongozwa na jeshi la polisi.
Mwanadamu
Tumsikilize kiongozi wa dini.
chanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, ee Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu ya machungu ya mauti ya milele. Wazijua e Bwana siri za mioyo yetu, usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele. Saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Na sasa litafuata tendo la kuweka udongo.
Tunaomba maaskofu kwanza, alafu wawakilishi wa makasisi wachache wanne tu.
Naam, ibada bado inaendelea hapa na viongozi wa dini na wenyewe wanaweka udongo kwenye kaburi hili ambapo ndani humo mwili wa alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Usalama hapa ni wa hali ya juu, mtazamaji, na viongozi mbalimbali wamejumuika katika tukio hili. Yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu mpendwa Yustino Job Ndugai, sisi tunarudisha mwili wake kwa heshima ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kutiisha vitu vyote viwe chini yake.
Tumsikilize kiongozi wa dini.
Ili sasa tuweze kwenda vizuri, naomba familia, mjane na familia, karibuni. Kisha tutaomba uongozi wa serikali pamoja na bunge. Kienda kwa uwakilishi itasaidia sana ili tusitumie muda mwingi.
Asante Baba Askofu. Kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatuongoza. Utafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Okay. Asante Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Gerson Mdemu, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu. Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara, Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Halima Dendego, Mkuu wa Mkoa wa Singida. Kwa niaba ya makatibu tawala wa mikoa Tanzania, nimwalike Bi Judika Omari, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, kwa niaba ya makatibu tawala. Yeah. Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Hamid Said, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma, Comrade Adam Kimbisa, Waheshimiwa mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mama Margaret Sitta, mjane wa Spika hayati Samuel Sitta,
Tuambie tumemaliza, tutatoa baraka. Basi
baba mkwe wa hayati Job Yustino Ndugai,
sala alafu baraka.
baba mkwe wa hayati Job Yustino Ndugai, mjomba wa hayati Job Yustino Ndugai,
Mama Sita mlikuwa mnasema ndio yupo kwenye mkokoteni
mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania CDF General Mkunda. Baba Askofu, tumemaliza kwa upande wa serikali.
Asante sana. Sasa inayofuata ni ibada ya mashada. Tutaomba wenzetu mtuelekeze namna ya kwenda hapo.
Mtazamaji wa TBC1 pamoja na msikilizaji wa TBC Taifa, baada ya viongozi hao mbalimbali na wao kushiriki katika kitendo hicho cha maziko ya Job Ndugai, hivi sasa ni zamu ya kuweka mashada ya maua, na kama ilivyotoka kueleza hapo mwongozaji wa maziko hayo, mashada yatawekwa kulingana na utaratibu. Tufahamu kwamba mashada hayo pia yatahusisha familia, ambayo kwa upande wa familia maanake ni mume, tumeanza kuona mume, lakini pia yapo mashada ambayo yameandikwa baba. Lakini pia hata kwa upande wa bunge nao pia naamini watapata nafasi hiyo ya kuja kuweka mashada katika
Kwa kuwa Baba Askofu ameshaeleza kwamba tayari na kaburi limeweza kufunikwa sasa, tunaomba wataalam maskani.
kaburi hilo hapo. Hii ndio hatua ambayo ilikuwa tunaisubiria na Watanzania walikuwa wanaisubiria ya kupumzisha mwili wa Job Ndugai, na Umepumzishwa kwa kufuata taratibu zote ambazo serikali imejiwekea, na tukio hili likiwa limeongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pamoja na yeye yupo naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko, lakini pia wapo mawaziri wa wizara mbalimbali wapo hapa, lakini pia yupo mkuu wa mkoa mwenyeji Rosemary Staki Senyamule yupo, na lakini wapo wakuu wa mikoa ya jirani, yupo mkuu wa mkoa wa Singida ambaye mjane wa Job Ndugai ni katibu tawala wa mkoa huo, huku mkuu wa mkoa huo Halima Dendego naye. Na sasa naona jeshi la polisi wako tayari hapa kwa ajili ya kufunika jeneza kaburi hili, na ishara ya kwamba ni safari ambayo kila mmoja wetu ataipitia. Lakini swali la kujiuliza Viki ni kwamba wakati unafikiwa na safari hiyo umeacha nini nyuma? Mambo ambayo tumeeleza hapa tangu taarifa ya kifo cha spika huyu wa zamani tangazwe, tumekuwa tukieleza mambo ambayo ameyafanya jimbo lake ambalo alipata kuhudumu. Nilikuwa napigia mahesabu, Ndugai amefariki akiwa na miaka 62, amepata wasaa mabahati ya kuongoza jimbo hili miaka 25. Ukifanya mahesabu ni takriban nusu ya uhai wake ama nusu ya maisha yake ameyatumia kuwahudumia, kuwaongoza, kuwasaidia wanakongwa wenzake. Ni bahati iliyoje kwa umri wake na nafasi ambayo aliipata, na kwa namna moja nyingine tuseme aliitendea haki kwa shuhuda ambazo zimekuwa zikitolewa. Tunaona kaburi linafunikwa hivyo, unapata ule uhalali wa kusema kwamba alitendea haki nafasi ambayo alibahatika kuwa nayo, kwa sababu si kila mtu anabahatika kupata hiyo nafasi ya kuaminiwa na chama au Watanzania wenzako wakupe dhamana ya kuwaongoza ukiwa sehemu ya kubeba maono yao, matumaini yao, nguvu zao na matarajio yao. Mjane huyo, ni siku yenye maumivu, kwa sababu unajua ukitoka hapa ndio na baini kwamba oh, hayupo nasi tena, unaona. Na watu wengine huwachukua muda kuamini kwamba mume wangu, mke wangu hayuko nami tena.
Sasa tutaisema sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama sisi tunavyosamea waliotukosa. Tutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Raha ya milele umjalie mtumishi wako Job, e Bwana, astarehe katika amani. Roho yake ndugu yetu Job na roho za waaminifu wote waliofariki dunia katika imani yake Kristo wastarehe katika amani. Nawe Bwana uturehemu, tumshukuru Mungu. Kwa sasa turuhusu sasa ibada ya kuweka msalaba, halafu ifuate maua. Karibu.
Kaburi hilo likiwa na picha hiyo ya hayati Mheshimiwa Job Ndugai, na katika picha ile pia ina maelezo ya mwaka aliozaliwa, mwaka 1963 na mpaka tarehe ambayo ameondoka duniani.
Msalaba wa Kristo uliokuwa ishara ya ushindi kwako iwe kati yako na Shetani, nayo pigane naye hata tutakaporithi uzima wa milele. Sasa karibu ibada ya mashada aliyeandaliwa kwa ajili ya jambo hilo. Karibu.
Asante Baba Askofu. Utaratibu paredi, utaratibu unaofuata sasa ni wa paredi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi, kwenye hii paredi inayofuata hivi sasa kutapigwa risasi.
Kujiandaa kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo.
Kwa hiyo niwaweke watu katika mkao wa utayari wasije wakashtuka na wakapata wasiwasi. Asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi, waombolezaji wote, naomba tusimame.
Waheshimiwa viongozi, naomba tuketi. Waombolezaji wote naomba tuketi pamoja na viongozi wa dini.
Sasa ibada inayofuata ni ya mashada na yule anayehusika karibu tafadhali.
Asante Baba Askofu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi, mjane na familia, waombolezaji wenzangu, hatua inayofuata hivi sasa ni ya uwekaji wa mashada. Tutaanza na Baba Askofu pamoja na kanisa. Tutafuatiwa na mjane Dr. Fatma Ramadhani Mganga, watoto, wajukuu, baba mdogo wa hayati Job Yustino Ndugai, mjomba wa hayati Job Yustino Ndugai na baba mkwe wa Job Yustino Ndugai. Karibu Baba Askofu pamoja na kanisa.